Mkuu wa Wilaya ya Mkuranga Mheshimiwa Filbert Hassan Sanga amewataka watendaji wa kata kuwa mabalozi wazuri wa elimu ya viazi lishe na kilimo cha viazi lishe. Sanga aliyasema hayo jana katika ukumbi wa Resources Center wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya kilimo cha viazi lishe wilayani hapo.
Na leo hii hawa walioko hapa, manake tumepanua wigo, hawa watakuwa mabalozi wazuri sana wa kuweza kufikisha hiki ambacho tumejifunza hapa. Mmetoa semina, mmeelekeza vitu vingi sana, na najua bado tunaendelea kuelimishana. Nimefurahi sana kwamba maelezo mengi ambayo mnayatoa hapa, wengi wetu kwa namna moja au nyingine tulikuwa hatuna.
Mafunzo hayo yaliyoratibiwa na mradi wa Sambaza Mbegu Fasta ama Fast Track kwenda kwa watendaji kata zilizopo ndani ya halmashauri hiyo, lengo ikiwa ni kuwajengea ujuzi na uwezo wa kufanya kilimo hicho kwa weledi. Mradi huo ulio chini ya taasisi ya Bill and Melinda Gates ya nchini Marekani iliendesha mafunzo hayo kwa madiwani, maafisa ugani, maafisa kilimo pamoja na maafisa maendeleo kata. Sofia Masabuda ni afisa lishe wilaya ya Mkuranga na anaeleza lengo la mafunzo hayo.
Lengo sasa la kuwaita hawa watu, tunajua kwamba hawa watu ni wahamasishaji wakubwa kule vijijini na ndio watendaji wetu kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo tumeamua kuwapa hii elimu ili sasa kule wanapokuwa wanafanya kazi zao watakuwa wanatusaidia pia kuhamasisha swala la viazi lishe na kutoa hii elimu ya lishe. Kwa hiyo lengo kubwa ni hilo, kuwapa uelewa ili na wao sasa waweze kusambaza hii elimu ya viazi lishe pamoja na lishe kwa ujumla.
Kwa upande wa washiriki wa mafunzo hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa tumeona hili jambo lina faida, na sisi kama viongozi wa kisiasa tuna dhamira ya dhati ya kuweza kuchukua haya mafunzo ili hatimaye tukitoka hapa tukawape elimu wananchi wetu ili waendelee kutoa nguvu kwenye kufanya hizi shughuli za kuzalisha viazi lishe ili kusudi kuendelea kupunguza haya matatizo ya utapiamlo kwa watoto wetu. Kwa ni jambo jema sana.
Wengi walikuwa hawajui viazi ni yani vina umuhimu gani, walikuwa tu wanaona ni mazao kama ya kimaskini, lakini kupitia mafunzo haya nikirudi kupeleka elimu kijijini, jamii ya watu wengi watakuwa wametambua umuhimu wa viazi kwa kweli, hasa virutubisho vingi vilivyopo na matumizi yake, utengenezaji wake, kupata unga labda wa keki na nini. Wengi walikuwa hawafahamu hilo kwa kweli.
Na mkulima mmoja mmoja kwamba ardhi yao badala ya kuiacha tu basi wawekeze katika kilimo cha viazi lishe.
Mimi ni mtaalamu wa maendeleo, ni kwenda kuhamasisha jamii kuhusu swala la viazi lishe na jamii kama kikundi iweze kuepukana na umaskini wa kisiri kwa kutumia viazi lishe inaweza kuepukana na umaskini.
Hadi mstari sentimita 10, shina hadi shina.
Mafunzo hayo yalienda sambamba na mafunzo kwa vitendo juu ya uzalishaji wa viazi na mbegu yaliendeshwa na mtafiti wa kilimo kutoka TARI Kibaha, Bi Mary Yongolo. Mimi ni Damian na hii ni Mkuranga DC.